Kama vile mnajua, huyu ni Apostle Nicholas Mwongela. Nilianza safari yangu on Sunday last week nikielekea State House nikiwa na ujumbe kwa ajili ya rais wetu, na ninashukuru Mungu maana safari ilianza vizuri. Ukweli ni kwamba tumechoka, lakini tunamshukuru Mungu maana tumemaliza vizuri. Mkono wa Bwana umetubeba. Wakenya ni asante sana, viongozi, wanabiashara, watu wa magari, watu wa matatu, watu wa sekta mbalimbali, sababu your comments na wishes zimetutia moyo sana. Jana ndio ilikuwa siku ya mwisho tulitoka Mlolongo. Tulitoka Mlolongo na tukafika kwa gate ya State House mwendo wa saa 10 hivi. Tulifanya mawasiliano pale na wale maofisa wanakuanga pale wanaolinda State House, na tukapatiwa direction ambayo direction ile tulikuwa tunapewa ya kwanza tulisema hiyo hatutatumia ya kwenda Harambee House, na tukasema the direction ambayo tunatumia ni kwamba tulitumia media na tumekuja na tulijieleza vizuri. Kwa hivyo tumekuja, ilibidi kutoka pale, maana kuna wakubwa tunawangojea wakuje. Saa hii tuko Kilimani Police Station, sio kwa kushikwa kama vile watu wengine, a few people, maana unajua kila mtu anaongeanga ile kitu, anaongeanga ile report vile anafikiria labda mambo ilienda. So sisi tuko wazima, very well taken care of, very protected. Na maana sasa kuna ile vita, I mean kuna vile sasa itabidi mniwachie sasa pande ile imebaki yenu ni kutuombea sasa, maana anytime from now mambo inaendelea kufanywa na mipango inafanywa, nikutane na rais ndio tukae chini kwa njia yote ile itatumika, lakini lazima huo ujumbe ufike vile Mungu aliniambia. Kile tunashukuru ni kwamba barabarani yote kila mtu ashajua kuna mtu ametumwa na Mungu, na watu wako na positive mind, viongozi, hata maaskari wetu, hata pale pale kwa State House walitukaribisha, wanasema yule pastor amefika, apostle amefika, na watu wako na very willing mind. Hata viongozi wa Kiislamu huwa wanasema kwamba taifa letu inastahili kuombewa sana wakati kama huu. Ignorance is not defense. Kila Mkenya ako na wajibu wake wa kufanya ili Kenya kabla na baadaye, Kenya yetu iendelee kuwa nchi ambayo kuna utangamano, kuna upendo na makabila yote yanashikana pamoja, na badala ya kubomoa taifa letu tuendelee kujenga taifa letu. Kwa hivyo sisi saa hii sasa ile mipango inaendelea, tutaendelea kuwapatia updates, na tukiwapatia ile updates tumewapatia nyinyi, kazi yenu ni moja, endeleeni kutuombea, tuombee taifa, tuombee viongozi na tuombee uchaguzi ambao unakuja. Tunashukuru kwa kila mtu amehusika kwa njia moja ama ile ingine. We are so grateful. So thank you. Is Apostle Nicholas Mwongela, the man of God from Makueni County, Katangini, IDCC Church. Thank you. God bless you.